Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, wiki jana tulifanya sehemu ya kwanza ya somo, na kama unatazama hii ni sehemu ya pili ya somo hii ya karama hii ya Roho Mtakatifu ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo kuna mfululizo mmoja ulishapita nyuma, unaweza ukafuatilia. Hii ni part B, ni mfululizo wa pili, na tunaendelea na somo hili la karama ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo kama ndio unatazama, tayari kuna mfululizo uliotangulia, na karibu tuendelee na mfululizo huu wa pili wiki hii. Faida ya sita ya kunena kwa lugha inakupa kumbariki na kumshukuru Mungu wakati wote. Kumbariki na kumshukuru Mungu wakati wote. Wakorintho ile wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 16 hadi wa 19, Biblia inasema, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje amina baada ya kushukuru kwako akiwa hayajui usemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Kwa hiyo unaona, wakati wote unakuwa na nafasi ya kumbariki na kumshukuru Mungu unaponena kwa lugha. Unakuwa na nafasi ya kumbariki na kumshukuru Mungu. Sasa 16 anasema, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye atasemaje amina? Na baada ya kushukuru kwako akiwa hayajui maneno. Kwa hiyo unapewa fursa ya kumbariki Mungu, unapewa fursa ya kumshukuru Mungu kwa roho, ili huyu mwingine ambaye haneni kwa lugha wala hasikii anaweza aseme amina, lakini akiangalia kunena kwa lugha kwenyewe kumekupa mambo yote mawili, kumshukuru Mungu, lakini pia kumekupa kumbariki Mungu. Na Paulo anasema mimi napenda nifanye yote mawili. Kwa hiyo ni fursa ya pekee ya mambo mawili kutokea kwa wakati mmoja. Faida ya saba, kunena kwa lugha kunakupa nafasi ya kumbariki Mungu mara mbili au maradufu, neno la Kiswahili la kibiblia linalotumika. Unapata nafasi ya kumbariki Mungu maradufu, mara mbili. Na unambariki kwa roho, lakini pia unambariki kwa akili au kwa nafsi. Ile mstari wa 16 ndio anachokisema, anasema maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Okay. Mstari wa 15 imekuwaje basi nitaomba kwa roho? Mstari wa 15, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Mambo mawili, kuomba kwa roho na kuomba kwa akili. Kuimba kwa roho na kuimba kwa akili, maana yake kwa nafsi zako yanatokea. Mstari wa 16, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie mahali pa mjinga ataitikiaje katika mahali pa mjinga ataitikiaje amina baada ya kushukuru kwako akiwa hayajui asemayo. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunakupa kufanya double double, vitu viwili kwa wakati mmoja. Unaomba kwa akili, lakini unaomba kwa roho. Kwa hiyo unaomba kwa akili, unaomba kwa roho. Unaweza kuimba kwa akili, ukaimba kwa roho. Kadhalika unamshukuru Mungu kwa roho, unamshukuru Mungu kwa akili pia. Na unajua shukurani siku zote inaleta ongezeko. Kwa hiyo kadri unapomshukuru Mungu maradufu kwa roho na kwa akili, unafanya double praise, unafanya double thanksgiving, unafanya double kumshukuru Mungu, na unapokea mara mbili zaidi ya vile ambavyo ungeomba kwa akili peke yake. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunakupa faida ya kumbariki Mungu, kumshukuru Mungu mara mbili, na kuomba mara mbili, kwa sababu unaweza kuomba kwa nafsi na kwa roho na ukaomba kwa akili. Na watu wengi huwa wanauliza kwamba je, ukinena kwa lugha unatakiwa uelewe, au akili yako nayo inatakiwa ielewe kile unachokiomba. Na ukisoma Biblia, hasa hata mistari hii ambayo tumesoma haiko namna hiyo. Sababu mstari wa 14 sura ya 14 anasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, kama nilivyosema ile mwanzoni, Mungu akuletea lugha ya malaika hasa kwa ajili ya kujijenga nafsi yako. Akili yako haina matunda, maana yake haitaelewa. Kwa hiyo wakati uko kwenye fursa hiyo ya kunena kwa lugha, akili kwa sababu haina matunda, unaweza ukawa unaomba huku akili inawaza vitu vingine kabisa, kwa sababu yenyewe iko mwilini, haiko rohoni. Na hii inatokea watu wengi wanashangaa ya kwamba wanaomba huku wanawaza kitu kingine. Inaweza kana hata kisiwe cha Mungu, ikawa ni kitu cha kijinga kabisa, lakini ndio kinakuja kwenye akili. Kwa hiyo akili yako inakuwa haina matunda. Kwa hiyo roho inaomba, akili haina matunda. Kwa hiyo jambo ambalo unatakiwa kujifunza ni kwamba ukifika kwenye hicho kiwango cha kuomba kwa lugha, akili yako inapokuwa haina matunda, haelewi unachoomba, ipe kazi akili yako. Kwa hiyo omba kwa lugha, kwa akili, lakini omba kwa roho. Mara nyingi Roho Mtakatifu lazima atakuwekea ajenda ya kujua kitu ambacho unakiombea. Kwa hiyo jifunze kuitrain, kuifundisha akili yako Kuabide, kukaa kwenye kile kitu ambacho unakiombea. Kwa hiyo endelea kuomba kwa akili pia, sukuma maombi yako kwa akili ili akili yako isitekwe kufikiri vitu vingine wakati unaomba. Endelea kuomba kwa roho, wakati huo sukuma maombi yako kwa akili. Huo unasema kwa akili, unatafakari kile unachokiomba, na inakupa faida mara mbili, inakujenga akili yako, nafsi yako, na at the same time inakupa kuomba kwa roho. Faida ya 8 ambayo unaiona ya kunena kwa lugha ni kwamba kunena kwa lugha kunahuisha karama za Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha kunahuisha karama za Roho Mtakatifu. Sura ya 14 hii Wakorintho wa kwanza, nikwambia tutaitumia sana hii sura. Mstari wa 5 anasema, nami nitaka ninyi nyote mnene kwa lugha. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi mpate kuhutubu, maana ya ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa fasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunahuisha karama za Roho Mtakatifu. Na hapa unaona kunena kwa lugha kunaweza kuhuisha karama ya unabii. Kuhutubu ni kunabii, ni kutoa unabii. Na kadri unavyonena kwa lugha, hii karama ya unabii inaweza ikahuishwa. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya kanisa, hapa anasema sharti utafsiri ili watu wapate kuelewa. Matendo sura ya 19, unaona pia jambo hili mstari wa 6. Matendo sura ya 19 ule mstari wa 6, Biblia inasema mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Umeona, kunena kwa lugha kulikuja kama karama, lakini kukahuisha karama nyingine ya kutabiri. Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa kunena kwa lugha kuna activate, kuna huisha karama nyingine za Roho Mtakatifu. Timotheo wa kwanza sura ya 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Usiache kutumia karama iliyoko ndani yako uliopewa kwa unabii na kuwekewa mikono kwa wazee. Sura Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo karama ya kunena kwa lugha inaweza ikachochea karama nyingine za Roho Mtakatifu. Faida ya 9, kunena kwa lugha kunahuisha kuombea wengine kwa Roho. Kunena kwa lugha kunahuisha kuombea wengine kwa Roho. Kwa lugha ya Kiingereza wengine wanasema intercessory prayers. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunaweza kupa nafasi ya kuwaombea wengine kwa Roho. Ile Matendo Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26 na 27, Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho iliyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapa anatuombea sisi, na karama hiyo hiyo tunaweza tukaipata sisi pia ya kuombea wengine tunapojifunza kunena kwa lugha. Kwa hiyo kama Mungu kuna kitu Roho Mtakatifu anataka kutuwekea ndani yetu ili tuombe kwa ajili ya wengine, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, anaweka kunena kwa lugha. Kituni kwenda kwenye kunena kwa lugha, akili zetu hazina matunda, tunaweza kuwa tunajijenga nafsi zetu, lakini pia anatusemesha kuombea watu wengine. Kwa hiyo inafungua fursa ya intercessory prayers, maombi ya kuombea watu wengine. Roho yako ikasafiri ikamwombea mtu ambaye anahitaji ya maombi sehemu fulani, na unaweza kufanya hivyo tu kama umejifunza kunena kwa lugha au kuomba katika roho. Faida ya 10, kunena kwa lugha kunaleta ushindi wa vita vya kiroho. Ushindi wa vita vya kiroho umefungwa pia kwenye kunena kwa lugha. Wa Efeso ile sura ya 6 mstari wa 18, Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Mkikesha kila wakati, mkisali kila wakati katika Roho. Hapo mstari iliyotangulia ameongea jinsi ya kushinda vita vya Roho, na moja ya silaha anasema msali wakati wote, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa hiyo kusali katika Roho ni kunena kwa lugha, na kunena kwa lugha kunaleta ushindi wa vita vya kiroho. Ndugu mtazamaji, na nimekuwa kwa huduma kwa muda si mrefu sana wa kuweza kusema kama wengine wenu labda mlivyo mnaonitazama, lakini nimejifunza jambo moja. Mara nyingi ambapo nguvu za giza zimegoma kuondoka, kuna jambo ambalo unaliona ni zito haliwezi kuondoka, unajiandaa kwa ajili ya huduma na unaona mazingira uliopo ni magumu. Moja ya jambo nimejifunza ni kumwabudu Bwana, lakini jambo la pili ambalo nimejifunza ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Ukiona hakuna mpenyo, unamwabudu Bwana na unanena kwa lugha, Nakwambia ghafla ghafla utaona anga limefunguka, mbingu zimefunguka. Kwa nini? Kwa sababu ni lugha ambayo mapepo hayaelewi, nguvu za giza hazielewi. Moyo wako unaongea moja kwa moja na Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu anakuletea msaada na ushindi kwa staili ambayo nguvu za giza haziwezi kuelewa wala kukuzuia, kama tulivyoona kwenye ile kitabu cha Ayubu. Kwa hiyo hakikisha unajifunza kunena kwa lugha, kwa sababu ni silaha ya kukuletea ushindi kwenye mashindano ya nguvu za giza. Na kwa leo labda nikupe sababu ya mwisho au faida ya mwisho ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha siku zote kunaleta wimbo mpya ndani yako, kunaleta wimbo mpya ndani yako. Kunena kwa lugha kunaleta wimbo mpya ndani yako. Ile Isaya sura 28 ndio kitu alichokisema. Sura 28 Isaya mstari wa 11 amezungumza kwenye zile faida mojawapo za kuleta burudiko ndani ya moyo wako. Isaya 28 mstari wa 11 anasema, la bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. Kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha ya watu wengine atasema na watu hawa. Alafu wale ambao waliwaambia hii ndio raha yenu, mpeni raha yaliyochoka, huku ndiko kuburudika, lakini hawakusikia. Kwa hiyo unaona kunaleta bubujiko ambalo ni la wimbo ndani yako. 14 Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15, Biblia inasema, imekuwaje basi nitaiomba kwa roho, tena nitaimba, nitaomba kwa akili pia. Alafu anasema mtaimba kwa roho, tena mtaimba kwa akili pia. Kwa kunena kwa lugha kunaachilia wimbo ndani yako, kunaachilia wimbo ndani yako. Efeso sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema hivi, Efeso sura ya 5 mstari wa 18, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kadri unavyojaza Roho, anaendelea mstari wa 19, matokeo yake mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunazaa wimbo ndani yako. Always utakuwa na wimbo wa siku, utakuwa na wimbo ambao unabubujika ndani yako, na ndivyo Biblia ilivyo. Waebrania sura ya 2 mstari wa 12. Waebrania ile sura ya 2 mstari wa 12, yeye naye anatuambia jambo la namna hii. Waebrania sura ya 2 mstari wa 12, Biblia inasema akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na kwa hiyo utumishi wa namna hii wa kuhubiri ambao unakuachilia kunena kwa lugha na kuwa katika roho unaleta sifa na wimbo wa sifa ndani yako. Isaya ile sura ya 30, kuimba kwa staili hii au wimbo unaoachiwa kwa staili hii ni silaha. Kwa nini ni muhimu? Hili ninalokuambia ni muhimu kwa sababu wimbo ni silaha ya kukushindia vita vya kiroho. Sura ya 30 Isaya mstari wa 29, sura ya 30 mstari wa 29 kwa Isaya, Biblia inasema namna hii: mtakuwa na wimbo kama vile watu wa usiku, wakati wa usiku ishikwapo sikukuu takatifu, mtakuwa na furaha ya moyo kama vile mtu aendapo na filimbi katika mlima wa Bwana aliye mwamba wa Israeli. Naye Bwana atawasikizisha watu sauti yake ya utukufu, naye atawaonyesha jinsi mkono wake ushukavyo na ghadhabu ya hasira yake, na mwako wa moto ulao, pamoja na dhoruba na tufani na mvua ya mawe na barafu. Maana kwa sauti ya Bwana Mwashuri atavunjika vunjika, yeye apigaye kwa bakora, na kila pigo la fimbo iliyoamliwa ambayo Bwana ataliweka juu yake litakuwa pamoja na matari na vinanda, na kwa mapigano yenye kutikisa atapigana nao. Maana Tofeth amewekwa tayari tokea zamani, naam, imewekwa tayari kwa mfalme huyo, ameifanya kubwa, inakwenda chini sana, na ile mistari inaendelea. Lakini anapoanza anasema mtakuwa na wimbo kama vile wakati wa usiku, ishikwapo sikukuu takatifu, mtakuwa na furaha ya moyo kama vile mtu aendapo na filimbi mlimani mwa Bwana. Na hii ni nafasi ambayo unapewa na karama ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunavyoachilia wimbo, wimbo unakuja ndani yako kama silaha ya ushindi, unakuja ndani yako kama silaha ya ushindi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 29 mstari wa 27. Angalia sura ya 29 mstari wa 27, Mambo ya Nyakati wa Pili, Biblia inasema namna hii, maneno ya namna hii: Hezekia akaamuru kutoa sadaka ya kuteketezwa madhabahuni, na wakati ilipoanza sadaka hiyo ya kuteketezwa, ukaanza na huo wimbo wa Bwana na mapanda pamoja na vinanda Vya Daudi mfalme wa Israeli, na Daudi mfalme wa Israeli. Alafu anasema mstari wa 28, na kusanyiko lote wakaabudu, waimbaji wakaimba, wenye mapanda wakapiga. Hayo yote yakaendelea hata ilipomalizika sadaka ya kuteketezwa. Hata walipokwisha kutoa sadaka, mfalme na hao wote waliokuwa pamoja naye wakasujudia wakaabudu. Tena Hezekia mfalme na wakuu wakaamuru Walawi wamwimbie Bwana. Na ukiendelea kule mbele unaona ikaleta ushindi mkubwa katika vita ambao walikuwa nao na kile ambacho walikuwa wanakifanya kwa ajili ya Mungu wao. Kwa hiyo kwa nini wimbo ni muhimu? Kwa sababu wimbo ni silaha, na kwa kadri unavyojizoeza kuomba kwa kunena kwa lugha na kuimba katika lugha kutatengenezwa, kutakuwepo na huu wimbo ambao unakuja katika roho au katika lugha unakupa ushindi dhidi ya siku yako hiyo, unakupa ushindi dhidi ya wiki, unakupa ushindi dhidi ya mwezi, unakupa ushindi dhidi ya adui zako, na ni muhimu sana uone. Kwa hiyo hizi ni faida 11 ambazo nimekupa za kwa nini unahitaji kunena kwa lugha. Jambo la nne, nikwambia na mambo matano. Jambo la nne, karibu tunamaliza, ni namna ya kuanza. Unaanzaje kunena kwa lugha? Mambo mawili hapa ambayo unayaona ukisoma maandiko. Jambo la kwanza, unaona ya kwamba kama ambavyo nimekuambia pale mwanzoni, kuna tofauti ya kunena kwa lugha kwa kuijenga nafsi yako na tofauti ya kunena kwa lugha kwa kulijenga kanisa. Kwa hiyo ni muhimu ukaelewa ile Wakorintho sura ya 14 mstari wa 5, utaratibu wa kunena kwa lugha, namna ya kuanza kunena kwa lugha, sharti ujue mazingira. Kwamba hapa niko labda kanisani nahitaji kuhutubia watu, au hapa ni kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa anza kutofautisha kati ya kunena kwako binafsi na kule kunena ambako ni kwa ajili ya faida ya watu wengine. Kwa sababu kama unavyoona, ukinena kwa ajili yako binafsi ukitumia lugha ya malaika pekee hakuna shida, ukitumia lugha ya wanadamu pekee usiuelewa hata wewe hakuna shida. Lakini ikija unahitaji kuhutubu, maana yake sharti Roho Mtakatifu pia kuwekea ndani yako kufasiri. Kwa hiyo huu ni utaratibu, na ndio Biblia inasema mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Kwa hiyo ukiona hakuna mtu wa kufasiri kile ambacho unakiachia kwa ajili ya kanisa, ni muhimu usinene kwa lugha kama vile Paulo anavyosema, ni bora ukae kimya. Na jambo la pili ambalo nataka ujue kwenye utaratibu wa mtiririko huu wa kunena kwa lugha ni kwamba watu wengi wanatamani au wanafikiri kunena kwa lugha lazima uwe rohoni ndio unene kwa lugha, au Roho Mtakatifu na nguvu zake zidhihirike ndio unene kwa lugha. Na hii ni mtiririko tofauti au ni utaratibu ambao ni tofauti kidogo, lakini Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba unaweza ukaanza kuomba kwa roho alafu baadaye kama hatua ukaomba katika roho. Na hivi ni vitu viwili tofauti kidogo. Kuomba kwa roho maana yake Roho Mtakatifu yuko ndani yako na unaweza kumtumia huyo kuomba. Kuomba katika roho maana yake ni wewe umezama ndani ya Roho Mtakatifu, na kwa hiyo Roho Mtakatifu anaomba kupitia wewe. Ya kwamba kunena kwa lugha sio mara zote kunakuwa katika roho. Sasa katika roho maana yake ni Roho Mtakatifu anaomba kupitia wewe, kama ile Warumi sura ya 8 mstari wa 26 tunaosema ni kuomba katika roho. Roho Mtakatifu ndio anayeomba kupitia wewe, na hii ni level, hii ni kiwango katika ulimwengu wa roho. Lakini kuomba kwa roho ni Roho Mtakatifu yuko ndani yako, wewe unaamua kuomba kwa roho. Ni vitu kama viwili tofauti kidogo, lakini ndivyo utaratibu ulivyo. Sasa kikawaida, watu wengi kama nilivyosema wanataka waombe katika roho, na hiyo ni stage, hiyo ni kiwango. Lakini kiutaratibu ni kwamba ukijisikia kwanza kuomba, wewe anza kuomba kwa roho, kwa sababu kadri unavyoanza kuomba na kuendelea kwa roho, Roho Mtakatifu anavyokuja ndani yako atakusaidia sasa kuchukua ule udhaifu wako wa kuomba na yeye aombe kupitia wewe, ata take over baada ya muda fulani. Kwa hiyo usipate shida unajisikia dry, usipate shida ujisikii mpenyo, usipate shida ujisikii kuomba ukaacha kuomba kwa roho. Hapana. Kimsingi unatakiwa uanzie hapo kwenye nchi kavu kama Zaburi anavyosema, na unaendelea kujigi, unaendelea kulima ili kwenda kwenye nchi ambayo ni ya maji mengi. Ile Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15, Biblia inasema, imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili. Kwa hiyo kuna stage ya kuomba kwa Roho Mtakatifu yupo, ni wewe na nafsi yako ambayo unaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Alafu stage ya pili ni pale ambapo Roho Mtakatifu amekuja ndani yako, ana take over, anachukua hayo maombi, yeye anakusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 18 tumesoma, kwa maombi yote na sala zote nikiomba katika Roho. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 pia kama nilivyokutajia, Roho akiomba ndani yetu kutusaidia. Kwa hiyo namna ya kuanza, anza wewe kama wewe na endelea kunena kwa lugha, na baadaye Roho Mtakatifu ata take over. Inaweza kachukua nusu saa, inaweza kachukua lisaa, inaweza kachukua dakika 10. Sasa hii inategemeana na uzoefu wako na Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo umejizoeza kuomba na kuingia rohoni. Lakini always tunaanzia hapo kwenye hiyo nchi kavu, tukitiririka kwenda kwenye bubujiko la Roho Mtakatifu. Inaweza kachukua muda kama ambavyo nimesema, kulingana na uzoefu ulionao, kulingana na uzoefu ulionao. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa hiyo. Ni muhimu ukaelewa hiyo. Zaburi ya 63 inatupa huu mwongozo. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Angalia, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Maji ni Roho Mtakatifu au ishara ya Roho Mtakatifu. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Napenda mstari unasema, nafsi yangu inakuonea kiu, nitakutafuta mapema, mwili wangu wakuonea shauku. Angalia unakoanzia, katika nchi kame na uchovu isiyokuwa na maji. Na baadaye ndio linakuja bubujiko. Kwa hiyo usipate shida kwamba una ukame, usipate shida unaona uzito, usipate shida hauko rohoni. All you have to do ni kuanza kuomba. Anza kuomba, anza kunena kwa lugha Mungu atakavyokujalia. Baada ya muda katikati, Mungu mwenyewe atakutokea katika hiyo nchi iliyo na maji na bubujiko la Roho Mtakatifu. Ndugu mtazamaji, sehemu ya mwisho ambayo nilisema nitakuletea ni mtiririko wenyewe wa kunena kwa lugha. Mtu anasema sasa ninafanyaje au naanzaje? Na Biblia haikutuacha hivi hivi, imetupa mwongozo wa namna ambavyo au hatua fulani ambazo unatakiwa kuzipitia katika mtiririko wa kunena kwa lugha. Na kwa haraka nitakupa kama hatua 4 5. Tumeshazungumza zote, lakini nitakupitisha haraka haraka. Unaanzaje kama kunena kwa lugha? Katika pointi iliyopita nimejaribu kueleza kwa kirefu ili kurahisisha huku tunakoendelea. Kwa hiyo unaanzaje mtiririko au vitu vya kusaidia kuwa na mtiririko wa kutembea katika kunena kwa lugha? Jambo la kwanza ni uamuzi. Kunena kwa lugha ni uamuzi, sharti uamue. Ni utashi binafsi. Ni utashi binafsi ya kwamba sasa nanena kwa lugha. Na inaweza ikawa ni kutekewa na Roho, ukajikuta Roho amekuchota, umeingia katika maombi ya kunena kwa lugha, inatokea. Lakini kama ni mtu unaanza na hujawa na uzoefu wa Roho Mtakatifu, Paulo anatuonyesha kwamba sharti uwe na utashi binafsi ya kwamba sasa ninaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaweza ukaomba kwa Kiswahili au kwa lugha yako na ukaamua kwamba kuanzia sasa hivi sasa naanza kunena kwa lugha, na ukaanza kunena kwa lugha. Sura ya 14 mstari wa 15 ndio Biblia inasema. Angalia haya maneno yaliyotumika, inasema imekuwaje basi nitaomba. Sio Roho Mtakatifu atanifanya niombe, mimi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili. Kwa hiyo nita ni maamuzi, ni utashi binafsi. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba Kiswahili kama nilivyosema, na kwa sababu Roho Mtakatifu amekujalia usemi wa lugha nyingine na ukaamua kuswitch toka kwenye Kiswahili moja kwa moja ukaenda kunena kwa lugha. Na hii si jambo la ajabu, kwa sababu unaona wale ambao pengine hata si Wakristo wanaigiza hata kwenye michezo ya kuigiza kunena kwa lugha, wanatoa wapi? Na usifikiri hawaneni kwa lugha, wanaigiza kwa sababu ni lugha ngeni, ni lugha wasiyojua, wanaongea na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuwa katikati ya maombi ukaamua tu kuswitch ukaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaomba, unaomba, baadaye unaamua tu raba shanda raba saka, unaanza kunena kwa lugha. Kuanzia hapa naanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo utashi au uamuzi lazima uwepo na usipate shida. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema, katikati ya huo utashi wako wa kunena kwa lugha, sasa Roho Mtakatifu anaweza akaja na akachukua hiyo maombi na ukasikia sasa unaomba rohoni. Sasa unasikia hapa hata ule uzito wa kuomba wenyewe utasikia umebadilika. Ule ukame ambao ulikuwa nao kama unajilazimisha kuomba kwa lugha utasikia umebadilika. Ghafla hata lugha yenyewe utasikia imebadilika. Inawezekana ulikuwa unatoma maneno yako tu kama vile ambavyo, kama nilivyosema, kama wanaoigiza wanavyofanya, na wewe labda ni maneno umeyachukua umeyakalili, unaomba, ni sawa kabisa, wala usipate shida. Lakini hapo katikati akaja Roho Mtakatifu na uvuvio wake akatake over. Akichukua hayo maombi mwenyewe utasikia ulimi wako umebadilika, usemi wako umebadilika, na utajua ya kwamba hapa mwenyewe amekuja kazini. Sasa unisikilize, unaweza kuanza kuomba kwa kunena kwa lugha bila uwepo wa Roho Mtakatifu.
Na hauwezi kuomba katika Roho bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaanza kunena kwa lugha bila uwepo wa Mungu au wa Roho Mtakatifu, lakini hauwezi kuomba katika Roho bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Kumbuka zile tofauti nilivyosema. Kuomba kwa ni wewe utashi wako unaamua, lakini kuomba katika lazima Roho Mtakatifu aje akusaidie kuomba. Kwa hiyo ni jambo la pili la kuelewa. Kuomba katika Roho ni uwepo wa Mungu, lazima uweko na Roho Mtakatifu akuchukue. Jambo la tatu, baada ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, anza kuongea, anza kuomba, kisha Roho Mtakatifu anakupa jinsi atakavyo yeye. Ndio tunachoona kwenye Matendo sura ya 4, hawa jamaa walipopokea ndimi zilizogawanyika na Roho Mtakatifu hawakusubiri. Biblia inasema hivi, Matendo sura ya 4 pili mstari wa 4, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Walipojazwa Roho Mtakatifu inasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo unapojazwa Roho Mtakatifu sharti uanze kusema kwa lugha nyingine, na anaweza kukupa Roho Mtakatifu au ukajifunza kusema kwa lugha mpya, na kuomba ni kujifunza. Kwa sharti ujifunze kunena kwa lugha. Jambo la nne litakalokusaidia kudumu katika maombi ya namna hii na kupeleka viwango hata kutumiwa Roho Mtakatifu na kuomba katika Roho ni toba. Toba sura ya 4, sura ile ya pili mstari wa 38, sura ya pili mstari wa 38 anatuambia, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kutubu ni mlango wa Roho Mtakatifu kuja ndani yako na kusaidia kuomba katika Roho, katika uwepo wa Mungu. Na ndio maana sharti utubu kila siku, kila siku kwenye maombi yako fanya toba iwe ni jambo la kufanya, kwa sababu toba inafungua mlango si tu wa Roho Mtakatifu kukutumia, lakini kukutumia katika Roho. Jambo la tano, sharti uwe na neno la imani. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2 anatuonyesha pia hiyo kwamba imani nayo inakupa mlango wa kuhakikisha kwamba Roho Mtakatifu anakuja ndani yako na unatumiwa na Roho Mtakatifu kuomba katika Roho. Sura ya 3 mstari wa 2, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwa sharti uamini ya kwamba unapoomba katika Roho na kwa Roho, maombi yako yanasikiwa na Mungu, na hiyo imani inavyoendelea kukua ndani yako, unaendelea kukua katika kuomba kwa kunena kwa lugha, na Roho Mtakatifu anaendelea kukutumia. Na hii ni muhimu sana, kwa sababu watu wengi sana hawaombi kwa kunena kwa lugha kwa sababu hawana hakika kama hayo maombi yao yanasikiwa na Mungu. Mtu anaona akinena kwa lugha ni kama vile maombi hayajasikiwa. Kwa hiyo unakuta mwingine ananena kwa lugha alafu akimaliza anaongea Kiswahili tena, anaomba kwa Kiswahili au kwa lugha yake. Kwa nini? Moyo wake umekuwa na mashaka ya kwamba haya maneno anayotamka, je, yamesikiwa? Je, Mungu amepokea haya maombi? Kwa hiyo anataka amtafsirie Mungu kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, akiona kama anamsaidia Mungu kuelewa. Lakini sharti uwe na imani, na hiyo imani kusaidia kusikia ndani, na unavyoomba kwa lugha uwe amini ya kwamba unapokea kile ambacho unakiomba na kwamba ni maombi ya kiwango cha juu kuliko hata ya lugha yako au ya Kiswahili. Kwa hiyo imani ni mlango mkubwa wa kukusaidia. Jambo la sita, hakikisha unatii Roho Mtakatifu anachokuelekeza kufanya. Tii hicho kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza kufanya. Matendo sura ya 5 mstari wa 32. Matendo ile sura ya 5 mstari wa 32, Biblia inasema namna hii: na sisi tu mashahidi wa mambo haya, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wengine wanakuwa na ajenda zao nzito za kuombea, na kadri wanavyoomba Roho Mtakatifu anawaletea ndani yao kunena kwa lugha, wanakataa. Kwa nini? Kama nilivyosema, wengine wanaona nikinena kwa lugha ni kama sijapeleka maombi yangu. Anataka yeye ndo aelewe na asikie yale maombi, anapata raha na anaona ndio Mungu anasikia. Unapokuwa katikati ya maombi, Roho Mtakatifu akibadili hiyo lugha na kukupa lugha nyingine, unatakiwa kutii, kwa sababu katika kutii ndivyo ambavyo Mungu anazidi kukupa nguvu za Roho Mtakatifu na kukupeleka kiwango kingine katika maombi. Kwa hiyo ikija ni kwamba unahitaji au unasikia Roho Mtakatifu anakusukuma kunena kwa lugha, nena kwa lugha, kwa sababu pengine anabadili ajenda yako. Swala la saba, hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Hiki ni kitu cha saba. Luka sura ya 11 mstari wa 23 anatuambia hivyo, Roho Mtakatifu na vipawa vyake na karama zake vinakuja kama nilivyosema kwa kuomba ili vihuishwe. Viko ndani yako, lakini hakikisha unaomba ili vihuishwe. 11 Luka 13, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Kwa hiyo nataka hizi karama za Roho Mtakatifu na vipawa, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba uhuishwe hivyo vipawa vilivyoko ndani yako vya Roho Mtakatifu. Na jambo la mwisho, uwe na kiu ya huyu Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 7, Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Kiu ya kutaka kuomba kwa lugha, kiu ya kutaka kuwa na Roho Mtakatifu. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kiu yako itaamua improvement yako, kuboresha kwako kunena kwa lugha na maombi yako katika Roho. Na Mungu akubariki sana unapoyatafakari haya mambo ambayo nimekushirikisha. Sikiliza tena, endelea kusikiliza na kujifunza, na nina uhakika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba Mungu atakuonekania na Roho Mtakatifu atakutumia kadri apendavyo yeye. Kama unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako na ulikuwa labda unapinga masomo haya na ya Roho Mtakatifu, na sasa Mungu amekufungua, umeelewa umuhimu wake, na kushauri uanze kwa toba. Uombe toba kwa kutokuamini, na uombe toba kwa kutokuomba kwa Roho, na toba ile utakapopata amani ndani yako sasa anza kuomba kwa Roho, anza kujifunza kuomba kwa Roho. Na ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utakapoomba toba lako Mungu aipokee. Utakapoanza kunena kwa lugha, Mungu akupe lugha mpya, na Mungu akujalie kunena kwa lugha na kuomba, ili nafsi yako ijengwe, kanisa lijengwe na mwili wa Kristo ujengwe. Ninakuombea sana Mungu akuonekanie, nakuombea sana Mungu akupeleke viwango vingine. Tuonane wiki ijayo kwenye kipindi kama hiki, na Mungu akubariki sana. Amen.